Chukua dakika yako moja kwenda pale YouTube search, alafu ukishaenda hapo tafuta haya majina Favourd, weka space Wanyo. Utapata hiyo ni YouTube ambayo iko na 40 videos. Kindly like, share, comment, subscribe. Asanti kwa sababu pia kwa hii channel tunaendelea kukua, na hilo si jambo la kuchukuliwa kimzaha. Leo tunaongelea kuhusu sababu ambazo ni nyingi za kusifu Bwana. Hebu fikiria ni wangapi ambao walitamani kufika siku ya 139. Ni wengi. Wewe mwenyewe hapo ulipo ni shahidi ya kwamba umezika watu wengi wamekuacha. Wengi walikuwa na pesa hawako. Ishara kwamba sio pesa zinafanya mtu aishi siku nyingi. Kuishi siku nyingi ama kukosa kuishi siku nyingi kunategemea mapenzi ya Mungu. Na ndio ninajiuliza, wewe hapo ulipo unatoa kiburi wapi cha kuringia mtu? Kwani wewe ndiye unayejipea maisha ama ni Mungu anakupea maisha? Ukipata hizo sababu utaweza kuona ni vizuri kuishi na watu vizuri, kwa sababu wao wenyewe wanajua hiyo siri ya kwamba maisha yamo mikononi mwa Mungu. Lakini wewe ukijifanya haujui, ati wewe ni hapana tambua, hamtakuwa vizuri na Mungu. Ni ideas ngapi ziko kwa makaburi watu walikusudia kuzitekeleza, lakini kwa sababu ya kiburi wakajipata wameenda kusalimia Baba. So popote pale ulipo, kuwa mtu wa kujipiga msasa na uangalie rada venye inaenda. Jipange, inuka. Pia ukiangalia around unaweza ona ni wangapi wamezaliwa wakiwa na kasoro. Si wewe uko mzima? Kwani hiyo sio sababu tosha ya kusifu Bwana? Zipo sababu mingi. Haukuli kwa mipira, hiyo ni sababu ingine. Hauendi haja kwa mipira, sababu nyingine. Ndiyo maana Biblia ilikaa ikaandika that ni vizuri kuhesabu baraka zetu moja baada ya nyingine, Kwa sababu kufanya hivo kunatuonyesha ya kwamba tunazo sababu za kumtukuza aliyetuumba. Aliyetuumba hufurahia wakati tumemsifu na kumshukuru. Uliomba lini mara ya mwisho? Unaweza comment hapa. Na ulipoomba, ulilalamika ama ulirudisha shukurani kwa Mwenyezi Mungu? 'Cause kuomba ndio pengine huwa tunaomba, but tunaomba kutetesha Mungu, na hayo maombi ndio hayajibiwi. By the way, wacha kwanza tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakuja mbele zako kwa sababu umeweza kutulinda, umeweza kutudhamini, tumeona siku nyingine ambayo kuna wengi walitarajia, lakini haukuweza kuwapatia. Tumeshajua ya kwamba wewe ndiye unapeana mapenzi yako, na wewe ndiye unayechagua yule ataishi na yule atakufa, maana uhai wetu uko mikononi mwako. Tunakuomba ukapate kutuongoza kwa kila tufanyacho, na ukifanya hivyo sifa na utukufu zitakurudia. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Just say a simple prayer. Kushukuru na utakuwa upande mzuri wa Mungu. Kwa mara nyingine, ingia pale YouTube search, nitafute Favourd weka space Wanyo. Hiyo ni Favored Wanyo YouTube, itakuja. Share, like, comment, subscribe na tazidi kuongea. Barikiwa, barikiwa. Ukipenda kuongea na mimi namba ni 0729 609 440. Kenya 0729 609 440. Tuchapiane, tuchanuane, tupelekane na rieng. Si ndio? Fiti fiti.